Bunge la kaunti ya Kilifi kupitia kamati ya pamoja limeanza mchakato wa kukagua utendakazi wa maafisa wote wa serikali ya kaunti hiyo wakiwemo mawaziri, kufuatia tetesi kuwa baadhi ya maafisa hususan wale wa wizara ya elimu na ile ya fedha wanazembea kazini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari baada ya kikao cha kwanza cha kamati hiyo, Spika wa bunge la Kilifi Jimmy Kahindi amesema kuwa hatua hiyo imejiri baada ya lalama za wananchi kuhusu kuzembea kwa wizara ya elimu ambapo hundi 467 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 hazijatumwa kwa shule. Zomolo Wanje na taarifa hiyo.
Bunge la kaunti ya Kilifi kupitia kamati yake maalum limeanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba linawakagua maafisa wote wa serikali sambamba na mawaziri katika kaunti hii kwa madai ya kuzembea kazini, huku huduma mbalimbali katika serikali hii zikisambaratika mashinani.
Chief Officer Bwana Katana ameweza kuthibitisha kwa bunge kwamba anakiri ya kwamba hata baada ya bunge kufanya juhudi ya kubadilisha sheria wakati ilipokuwa mapumzikoni, wameweza kuandika cheki 467 ambazo kwa kima ni zaidi ya milioni 100 ambazo zingekuwa sasa zimelipia wanafunzi karo, lakini ziko kwa ofisi yake kwa sababu ameshindwa jinsi vile zitafikia shule zile.
Hii ni baada ya kubainika kwamba zaidi ya shilingi milioni 100 zimesalia katika afisi za Wizara ya Elimu katika kaunti hii, huku wanafunzi waliostahili kufadhiliwa kupitia hela hizo wakisalia majumbani.
Now there's a board which is established under the Ward Scholarship Act that oversees the disbursements of funds to the county. What has come as a shock to us as a county assembly is that despite the control of budget having released money, the chief officer in charge of education has admitted on record that he's been sitting on over 100 million Kenya shillings that is meant to go to schools.
Wanafunzi wengi hawakuweza kwenda kuripoti, wengine walikuwa wanafaa kwenda Alliance High School, wengine wanaenda Lenana na shule zingine za kitaifa. Hawakuweza kwenda kwa sababu pesa zimechelewa.
Kwa sasa basi, wawakilishi wadi katika eneo hili sambamba na bunge lote kwa jumla wanasisitiza kwamba sharti maafisa hao wachukuliwe hatua, ikiwemo kuwatimua kazini iwapo hawatajukumika kikamilifu.
Acha aende akapumzike, tutafute mwingine ambaye yuko tayari kufanya kazi, kwa sababu hakuna investment muhimu zaidi kuliko elimu.
Ile hali ya kwamba control of budget amerelease pesa iko kwa akaunti yako, ile hali ya kwamba uandike cheki mpaka 467 halafu ukae nazo, kisa na maana huwezi kuzipeleka mahali zinapohitajika. Nafikiri hiyo mwananchi mwenyewe anaweza kuamua ni uzembe ama siwezi kuelezea ni nini, kwa sababu mimi kama spika nimekosa kuelewa.
Kwanza hii docket iko na profesa mzima ambao tulikuwa tuna imani kwamba kila kitu kitaenda sawa, lakini tumekubali kwamba ile act haikumandate yeye moja kwa moja katika swala hili lilotukia.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinamizi hili la maafisa wazembe katika serikali.